Ya, asante. Kwa jina mimi naitwa William Anangise, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tukio la leo ni mwendelezo tu wa matukio ambayo yamekuwa yakiendelea hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini la leo linahusisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na JICA, shirika la maendeleo la Japan ambalo limekuwepo katika nchi kwa miaka mingi, na tumeingia mashirikiano nao ya namna nzuri ya kukuza ubunifu au kuendeleza ubunifu kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa matukio la kwanza lilifanyika mwezi wa pili mwaka huu, na hili ni la pili ambalo linafika mwezi wa 10 au 12, na lengo likiwa ni lile lile kuhakikisha kwamba kuangalia namna nzuri ya kuweza kuwafanya wanafunzi wetu wakawa wabunifu, kitu ambacho kinalenga kuwasaidia wanafunzi wetu kufikiria kujiajiri na kujifunza kutoka sekta binafsi ambazo zipo hapa Tanzania.
Na ubunifu huu umeangazia katika maeneo gani ambayo mwisho wa siku yataweza kuwafanya wanafunzi wanapotoka chuo kikuu wawe na uhimilivu wa mazingira ya nje?
Kama ulivyosikia makundi ambayo yapo, kuna masuala ya kilimo ni miongoni mwa maeneo ambayo yamelenga, lakini ni katika maeneo yote ya ufundi, masuala ya kilimo, masuala ya biashara, kwa ni katika maeneo yote ambayo tunafundisha hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini kwa kuanzia hatuwezi kuwa na yote, tumeanza machache ambayo kama nilivyotaja, kuna kwa mfano sasa hivi tutakuwa na kundi ambalo linaangalia kilimo kwa ujumla na namna ya mambo ya farming kwa ujumla ambayo yanahusiana mambo ya kilimo. Kwa ujumla ni katika maeneo yote, lakini kwa leo hatutakuwa na makundi yote ambayo ya masomo ambayo tunafundisha hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini yale ambayo yanalenga hasa kuwafanya wanafunzi wetu wafikirie ubunifu katika mazingira ya Kitanzania.
Na mpango huu utadumu kwa muda gani na pengine umegharimu kiasi gani?
Kiasi siwezi kusema, lakini mashirikiano ambayo yapo tumesaini nao na tutaendelea kujifunza kwa sababu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kipo muda wote na kitaendelea kuwepo, na si lazima hawa tu, lakini wote watakao kuja ambao watakushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kupromote, kwa kuendeleza ubunifu kwa wanafunzi wetu, sisi tuko tayari kuweza kushirikiana nao kwa wakati wote ambao chuo kikuu kipo, na masuala yote yanayohusiana na mambo ubunifu yataendelea kuwepo.
Ubunifu ambao umekuwa ukizungumziwa na ubunifu wa kivitendo kwa maana ya utendaji, pengine umeugusaje?
Ni kuunganisha nadharia na vitendo, ndo msisitizo wetu mkubwa ambao utakuwepo. Na nafikiri hii pia itakuwa ni fursa kwa Watanzania, hasa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kujifunza kutoka wenzetu wa Japani. Kwa hapa tutakuwa na wataalamu kutoka Japani ambao wataendesha mijadala yao hapa, na wanafunzi wetu watakuwa miongoni mwa wasikilizaji, na tuna walimu wetu ambao pia ni malecturer ambao wana uzoefu katika swala zima la masuala ya kukuza ubunifu na masuala ya ujasiriamali ambayo kwa sehemu kubwa tumekuwa tukiyasisitiza sana hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa lengo la kutaka wanafunzi wetu wanapomaliza wanafikiria kujiajiri na kuajiri watu wengine badala ya kufikiria kuajiriwa.
Tayari mnao vifaa vya kisasa au ndio itahusisha pia vifaa vya kisasa kwenye ubunifu huu?
Tunaendana na wakati haujasimama, wakati unakimbia. Kwa hiyo na sisi lazima tuende na teknolojia ambayo ipo. Na ndio maana tunashikilia wa Japani. Wajapani wako mbali sana kwenye swala la ujasiriamali. Amekwambia kwamba yani wakati anafika mwaka mmoja na nusu alikuta mazingira ambayo Japani ilikuwepo miaka 60 iliyopita. Kwa maana yake tuna mambo mengi ya kujifunza kutoka wenzetu wa Japani. Yeah.
Nakushukuru sana.
Karibu sana, asante sana. Asante sana.
Balozi wa Japan nilikuja Tanzania mwaka moja na nusu iliyopita. Leo nilipata fursa nzuri kukutana wanafunzi wengi. Ninaamini ni muhimu sana kwa vijana na wanafunzi kupata sikiliza na Moja kwa moja kutoka wataalamu wa business na entrepreneurs from Japan. Ninahisi kuwa vijana na wanafunzi wa Tanzania hawapata fursa tosha kuzungumza moja kwa moja na businessmen and natumai JICA Chair leo ni itakuwa fursa nzuri kwa wanafunzi kupata kukutana moja kwa moja na mataalamu na businessman kutoka Japan. Asante sana.
Asante sana. Asante sana.
My name is Hitoshi Ara, Chief Representative of JICA Tanzania Office. So it's my great pleasure that today we organize and we have this symposium, the JICA Chair. So JICA Chair's objectives is that to share Japan's experience. So as you know, Japan has achieved rapid economic and social development after the World War II, and also Japan has an experience to cooperate with that development of the developing countries. So sharing this, our experience, is a very, very important and effective for the developing countries in Tanzania. And as a first step of this activity, we started the JICA Chair. As you know, JICA has a long history in the technical cooperation and financial cooperation in Tanzania. We have cooperated for 60 years. But usually, so we are mainly target governmental staff and some kind of the government official and the ministry people. But we also think it is very important to share our experience with the universities or students, because that when we talk, we think about the future development of Tanzania, the role of the student is very important. Therefore, we decided, or we started this JICA Chair program at the University of Dar es Salaam.
Naitwa Zulfa Uledi Mkumba. Mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam and ninasomea Masters ya Fisheries na Aquaculture. And leo tupo kwenye symposium ya JICA ambayo inatoa training kwa wanafunzi wa Dar es Salaam katika fani mbalimbali ili kuwapa skills na knowledge kwenye masuala ya innovation na entrepreneurship. Yeah.
Na wewe unazungumziaje ubunifu hususan kwa upande wa wanafunzi kabla ya nani? Ubunifu kwa wanafunzi kabla ya nani? Kabla ya wao kwenda mitaani baada ya kumaliza elimu zao za vyuo vikuu. Unazungumziaje ubunifu hususan kwa nchi zetu, na baada ya mradi huu wewe unatarajia nini baada ya huu mpango ambao unaratibiwa na JICA na pamoja na chuo chenu?
Wanafunzi wengi wa chuo kikuu wanaweza kuwa na idea zao za kuanzisha labda biashara mbalimbali, lakini tuna upungufu wa hizi training ambazo zitatusaidia ku sharpen idea zetu ziweze kufanyika, pia watu wa kutushika mkono na kutumentor ili zile idea tulizokuwa nazo ziweze kufikia malengo ya na wale watu ambao wanaweza wakatupa funds baada ya idea zetu zinavyoweza kuwa shaped vizuri baada ya kupata trainings kama hizi. Kwa hiyo sisi kama wanafunzi tunashukuru kupata wasaa wa kupata hii training kutoka kwa JICA ambayo ikishirikiana na chuo chetu cha Dar es Salaam katika kupata mafunzo katika masuala ya ubunifu na biashara. Yeah.
Hapo hapo kumekuwa kuna changamoto kubwa hasa kwa wanafunzi ambao wanakuja na mawazo, wanapata, wanakuwa accelerated, wanapata funds, lakini wakifika sehemu fulani wanakoma. Pengine changamoto inaweza kuwa pengine masoko au idea ambayo kuinnovate inakutana na idea nyingine kubwa. Unahisi mafunzo haya yatawasaidia nyinyi vipi kubadilisha mawazo yenu yawe productive na yapambane katika soko la dunia ya sasa?
Ni kweli kwa sababu unaweza ukakuta mtu kweli ameanzisha biashara yake, inafika muda fulani inapotea, yani anakuwa hawezi tena. Labda naweza nikasema ni tunaweza tukawa wanakosa mentorship ambayo inawasaidia kujua labda soko linahitaji nini. Kwa hiyo kwenye trainings kama hizi workshop ambazo tunapata, kwa mfano jana, wanatufundisha labda namna gani ya ku empathize na wale customers wako kwanza. Ujue customers wako wanahitaji nini, ndipo utaweza ku nini biashara yako kwenda vizuri na channels, sehemu ya kuuza vitu vyako. Yeah. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.